Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameahidi kumuunga mkono Rais William Ruto katika kuleta mabadiliko humo nchini. Kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa naibu wa rais, Gachagua aliwashukuru Wakenya kwa kumpa fursa ya kuwahudumia, akisema jukumu la kwanza la serikali yao ni kufufua uchumi.
I, Rigathi Gachagua, do swear
Do swear that I will always
that I will always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office.
Geoffrey Rigathi Gachagua aliapishwa kuwa naibu wa rais baada ya Rais William Ruto kuapishwa. Kiapo hicho kilitolewa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi, na punde tu alipokabidhiwa wadhifa huo,
Tumpongeze sasa kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Gachagua akaahidi kwamba uongozi wao utajitahidi kuhakikisha kuwepo kwa mazingira bora ya biashara humu nchini.
The fact that you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are a go-getter. The journey ahead of you is not rosy. And I want to ask the people of Kenya, the way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic.
Gachagua alisema serikali yao mpya kupitia kwa mkubwa wake Rais William Ruto itajitahidi kufufua uchumi wa nchi hii na kuinua hali ya maisha wa Kenya.
Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically.
Rigathi ndiye wa pili kuwa katika ofisi ya naibu rais wa Kenya chini ya katiba mpya ambayo mara ya kwanza ilikuwa ya rais wa sasa William Ruto. Khalid Abdullahi, Darubini.